MISA Tanzania ni taasisi ya mwanachama mmoja mmoja na taasisi mbalimbali. Ina wanachama zaidi ya 250 waliosambaa nchi nzima. Inafanya uragibishi na kutoa mafunzo mbalimbali ya kuwajengea uwezo wanahabari kwenye masuala ya sheria, masuala ya jinsi na masuala ya maadili ya kazi ya uandishi wa habari kwa ujumla wake. Pia MISA Tanzania huwa tunatoa msaada wa kisheria kwa baadhi ya waandishi wa habari waliopata changamoto wakiwa kazini. MISA ilikuwa mwangalizi wa uchaguzi mkuu wa Zambia mwaka jana na tulihudhuria kama waangalizi wa uchaguzi. Kwa hiyo huwa tunafanya katika nchi mbalimbali. Lakini pia tunakutana na jumuiya za kikanda na serikali za nchi mbalimbali inapotokea kuna sheria zinazokwaza kazi ya uandishi wa habari. Na hivi karibuni tulikutana na serikali ya Botswana ambayo ilipokea hoja zetu na kuahidi kurudisha mswada kwa wadau kabla ya kupeleka bungeni. Licha ya mafanikio mengi katika tasnia ya habari kwa Afrika na Tanzania kwa ujumla, lakini bado zipo changamoto kadhaa ambazo MISA tunaona zinahitaji ushiriki wa wadau wote katika kuzikabili. Namba moja ni baadhi ya sheria kuwa kitanzi kwa vyombo vya habari, na hili tunashukuru limeshaanza kufanyiwa kazi na tunatarajia mabadiliko ya sheria. Namba mbili, hali duni ya maisha ya waandishi wa habari kutokana na vyombo vingi kushindwa kulipa mishahara kwa wakati au kutokulipa kabisa kwa sababu mbalimbali ikiwemo ugumu wa biashara. Namba tatu, ushindani usio sawa kwenye matangazo ya vyombo vya masafa ya ndani na vile vya masafa ya nje kwa TV na redio unaochangia kupunguza mapato kwa vyombo vya ndani ambavyo vimeajiri Watanzania wengi. Kukosekana kwa utaratibu mzuri utaongeza changamoto ya ajira, kulipa wanahabari na wafanyakazi ndani ya vyombo vya habari. Na pia ipo changamoto ya kodi ambayo ni kilio cha wamiliki wa vyombo vya habari nchini. Namba nne, ukuaji wa teknolojia ulioleta ongezeko la vyombo vya habari mtandaoni ambavyo vingi maudhui yake haifuati matakwa ya kitaaluma ya uandishi wa habari. Namba tano, wananchi kutumia uhuru wao wa kujieleza vizuri mtandaoni, citizen journalism, ambao wakati mwingine unafananishwa na taaluma ya habari kiasi cha wengi kushindwa kutofautisha na kujiita wanataaluma licha ya kwamba hawana vigezo. Lakini baadhi ya wananchi kutumia maudhui hiyo kuwahukumu wanahabari kwamba wanashindwa kutekeleza taaluma yao kwa mujibu ya matakwa ya taaluma. Namba sita na mwisho ni kuongezeka kwa kutumia kwa watu maarufu mtandaoni au na watu maarufu kwenye platform mbalimbali kama watangazaji wa redio na TV, ambao kunapunguza wanahabari ambao ndio wanataaluma kuajiriwa na kufanya kazi kwenye vyombo vyao vya habari. Lakini pia napenda pia kutoa mapendekezo kadhaa kwa niaba ya taasisi yetu. Tunaipongeza serikali ya Tanzania na serikali za nchi nyingine kwa kuweka mazingira wezeshi ya upatikanaji wa internet. Pamoja na hayo, ombi letu kwa serikali za nchi zetu za Afrika ikiwemo nchi yetu ya Tanzania ziweke mazingira wezeshi kwa wazalishaji wa maudhui wa ndani ya nchi kunufaika na wanachozalisha kutokana na wanaotumia maudhui hiyo, mfano watumiaji kama Google, Netflix, Meta ambao ndio wana Facebook, WhatsApp na wengine ambao wanachukua maudhui yetu. Na pia tunatarajia serikali ya Tanzania na nyingine za Afrika kwa ujumla zitaendelea kusaidia ukuaji wa sekta ya habari, ikiwemo kuendelea kujenga mazingira mazuri na wezeshi kwa wafanyabiashara na waliowekeza kwenye vyombo vya habari ili waweze kutoa maslahi mazuri kwa waandishi wa habari. MISA Tanzania inawatakia afya njema, maadhimisho mema na safari njema kokote pale mtakaporejea. Asanteni.